Spirit are the ones who are blessed.
Acha mambo yako ya kuwa maskini hapo unafikiri uko na roho.
And not because of your pocket poverty and you tend to think you have the Spirit.
Hapana.
The Spirit.
Baada ya kuhubiri habari za heri,
After he had preached this,
akazungumza kwa habari ya chumvi,
and then he started talking about the salt.
akazungumza kwa habari ya sheria na manabii,
And he started talking about the law and the prophets.
akazungumza kwa habari ya hasira,
And he started talking about anger.
akazungumza kwa habari ya uzinzi,
And he started talking about adultery.
Akazungumza kwa habari ya talaka,
Started talking about divorce.
akazungumza kwa habari ya viapo,
Talking about oaths and vows.
akazungumza kwa habari ya visasi, uadui,
And enmity.
kutoa sadaka.
Giving offerings.
Mwisho
And finally,
akahubiri
he preached
habari ya maombi.
the news about prayers.
Sema amina.
Say amen.
Akafundisha kuhusu maombi.
He taught about prayers.
Sitoki hapa. Akafundisha kuhusu maombi.
He taught about prayers.
Sasa alipokuwa anafundisha kuhusu maombi,
So when he was teaching about prayers,
hiki ndicho kipengele ambacho hata wanafunzi hawakuelewa.
this is the section that even his disciple did not understand.
Hili fundisho ikabidi alirudie, maana kuna mwanafunzi mmoja alimfuata.
So he had to repeat this teaching because one of his disciples came to him.
Mara ya kwanza alifundisha katika mlima Mzeituni.
In the first place, he taught it in the Mountain of Olives.
Baadaye wanafunzi wakamfuata wakamuuliza, mwalimu, tufundishe kusali
And then his disciples followed him, saying, Master, teach us how to pray.
kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba.
As John did to his followers.
Na hii utaipata katika Luka sura ile ya 11 fungu la kwanza.
And you'll find this in Luke chapter 11, verse 1.
Sasa Yesu kabla hajaanza kufundisha namna ya kuomba,
So Jesus, before he had started the man of prayer,
alianza kwa kuonyesha vikwazo vikubwa viwili vya maombi.
he started showing two main barriers to prayer.
Vikwazo vikubwa viwili vya maombi.
Two main barriers to prayer.
Andika hiyo.
Write that, note that down.
Vikwazo hivi, vikwazo viko mpaka leo.
These barriers are present even today.
Saa nyingine unauliza, mbona sijibiwi maombi yangu?
Other times you ask yourself, why are my prayers not answered?
Hivi ndivyo vikwazo vikubwa viwili
These are the two main barriers to prayer,
vinavyofanya baadhi ya maombi yetu yasijibiwe.
which make some of our prayers not being answered.
Kikwazo namba 1,
The first barrier,
akasema tena msalipo
and he said, when you pray,
msiwe kama wanafiki.
don't be like hypocrites.
Kikwazo cha kwanza kinachosababisha usijibiwe maombi
The first barrier that prevents your prayers from being answered,
ni nini? Umesema wewe.
hypocrisy. You have said it yourself.
Unafiki.
Hypocrisy.
Unafiki ni nini?
What is hypocrisy?
Anasema unafiki ni kufanya kitu chochote ili utazamwe na watu.
Hypocrisy is doing something just to attract others' attention,
Ukifanya jambo lolote ili watu wakuone,
so that you may be seen by people.
huo ni unafiki.
That's hypocrisy.
Unaimba ili uonekane.
You're singing so that you may be seen.
Wewe ni nani? Asante.
You're who? Hypocrite.
Unahubiri ili uonekane.
You're preaching so that you can be seen.
Wewe ni nani?
Who are you?
Yaani ukimaliza kuhubiri unatembea na kutembea sema, Elder, did you hear my sermon?
When you finish preaching, you say, Mzee, umesikia somo langu?
How was it? Was it powerful?
Lilikuwaje? Lilikuwa na nguvu?
Alafu akisema it was powerful,
And when he says, ilikuwa na nguvu,
unabadilika mpaka na koti unasogeza.
you start adjusting even your coat.
Unakohoa na kidogo na amen.
You cough a little bit. Amen.
Ukitoka kuimba hapa unasema vipi tumepuliza eh?
When you march out of here singing, you say, hey,
Ukifanya jambo lolote ili uonekane na watu, wewe ni mnafiki.
when you do anything in order to be seen by other people, you're hypocrite.